Sukuta katika kaunti ya Samburu sasa wanaitaka serikali pamoja na shirika la wanyamapori kutatua tatizo linalotokana na uharibifu unaosababishwa na wanyamapori. Haya yanajiri baada ya wakazi wa eneo hilo kuvamiwa na ndovu waharibifu ambao kulingana nao imehatarisha maisha yao pamoja na kuharibu mali yao. Wakazi hao aidha wamesema kuwa juhudi za kushirikisha shirika la wanyamapori nchini hazijafua dafu.
Sisi nahangaika sana hapa Angata Ronkai, ndovu ametusumbua hapa Angata Ronkai. Watoto kuenda shule hapa nakuwa shida kwa sababu ya ndovu. Sisi nalia sana kwa sababu ya ndovu. Sisi naambia hii watu ya WS muangalie hiyo wanyama yenyu sana. Sisi nahangaika, hata tunajaribu kulima shamba, hakuna ndovu nakuja na kanyanga. Tunajaribu kuweka waya, anakuja na katakata. Sasa sisi nahangaika. Sisi naomba kama hawa nasikia, peleka hiyo ndovu yenyu msituni. Anawacha sisi na usalama, kwa sababu sisi nahangaika, watoto yetu tuko na wasiwasi. Wamama hata kuenda kuni tunafikiria mama kweli atarudi kwa usalama juu ya hii ndovu. Imetusumbua, tunajaribu kupanda hapa hatuendelei kwa sababu ya ndovu. Na hii kitu nyingine inaitwa pundamilia. Sisi nalia sana hapa Samburu. Hata maragwe hatuvuni, tunalia sana. Kwa hivyo tunaomba hiyo serikali hii watu ya Kenya WS akuja angalie sisi hapa Samburu Angata Ronkai.
Ndovu wametusumbua sana, wametusunguka kwa kila mahali. Hata watoto siku hizi kwenda shule ni shida, pia mashamba wanashambulia. So tunaomba watu wa wildlife wakuje watusaidie, juu mara nyingi tunawaita hawafiki kwa wakati ambao ufaao, na pia wakikuja wanasema hawawezi shughulikia shamba ambayo imefensiwa na barbed wire, na yote tunatumia pesa kununua.
Kama sisi wamama ni kama tumehangaika sana. Tunaomba watu wa game waje watusaidie kufukuza ndovu juu imekuwa ni shida mingi. Kwenda maji asubuhi huwezi enda, hata kwenda kuchunga mbuzi asubuhi ni shida.
Jamii nyingi katika kaunti za Marsabit.